Iran imefanya jaribio la mafanikio ya kombora la masafa marefu ICBM usiku wa Alhamisi, kwa mujibu wa mbunge Mohsen Zanganeh, baada ya video kusambaa mtandaoni zikionyesha moshi ukipaa angani kutoka katika uzinduzi huo. Usiku wa juzi tulijaribu moja ya makombora ya kisasa zaidi ya nchi ambalo halikuwa limewahi kujaribiwa na lilifanikiwa, Zanganeh aliambia kituo cha taifa cha televisheni IRIB. Natamani kusema kwamba hata katika hali hizi tumefanikisha jaribio la usalama na kombora la masafa marefu. Wakazi wa Tehran na miji ya jirani ikiwemo Gorgan, Sari na Semnan waliripoti kuona njia ya kombora ikipaa angani. Video zilizopakiwa mitandaoni zilionyesha mwanga na alama za moshi, huku kituo kinachohusishwa na jeshi la walinzi wa mapinduzi IRGC kikitoa picha za uzinduzi bila kudai moja kwa moja jukumu lake. Afisa wa eneo hilo alithibitisha kufanyika kwa majaribio karibu na mji mkuu Alhamisi jioni, mwezi mmoja pekee baada ya kumalizika kwa vita vya siku 12 kati ya Iran na Israel. Tehran pia ilifanya jaribio la roketi ya angani kwa kutumia chombo cha kurushia satelaiti, hatua ambayo wataalamu walisema ilikuwa ishara ya msimamo wake wa ukaidi na azma ya kufanikisha malengo yake ya kimkakati. Ripoti ya mwaka 2019 kutoka shirika la ujasusi la ulinzi wa Marekani DIA ilionya kwamba utaalamu wa kurusha satelaiti unaweza pia kutumika kama njia ya kutengeneza makombora ya masafa marefu ICBM. Shahin Modares, mchambuzi wa usalama na mwanazuoni wa mahusiano ya kimataifa, aliambia kituo cha Iran International kwamba ingawa Iran sasa inamiliki uwezo wa kuzindua makombora yenye hatua nyingi kupitia miradi yake ya satelaiti, bado hakuna ushahidi wa kombora la ICBM lililokamilika. Ujuzi upo, lakini hadi sasa hakujawahi kuwa na jaribio wala dalili za kombora la masafa marefu lililokamilika, alisema Shahin. Kama kombora kama hilo lingekuwepo, Israel ingekuwa tayari ndani ya masafa na hatari ingeenea hadi Ulaya, huku kukiwa na maswali kuhusu kama wana teknolojia ya mwongozo kufikia Marekani. Mataifa ya Magharibi yamekuwa yakieleza wasiwasi juu ya uzinduzi wa satelaiti za Iran, yakionya kwamba teknolojia hiyo hiyo inaweza kutumika kama ICBM. Tehran kwa upande wake inasisitiza kuwa mpango wake wa anga ni wa amani na teknolojia. Mbunge Ahmad Naderi, mwanachama wa kamati ya uratibu ya bunge, alitoa wito mkali akisema Iran inapaswa kujiandaa kwa hatua za juu zaidi baada ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kukataa kuondoa vikwazo dhidi ya nchi hiyo kabla tarehe ya kurudi kwa vikwazo snapback Septemba 28. Kujiondoa kwenye mkataba wa NPT, kuchukua sera ya ukimya na hatimaye kufanya jaribio la bomu la nyuklia ndio njia pekee ya kuepusha Iran na hatima ya Iraq na Libya, alisema Naderi. Uzoefu umeonyesha kuwa nchi zisizo na uwezo wa nyuklia mwishowe huwa wahanga wa uvamizi au mabadiliko ya utawala. Sasa ni wakati wa kufanya maamuzi magumu lakini muhimu. Iran hata hivyo inakanusha madai ya kutaka silaha za nyuklia, ikinukuu fatwa ya kiongozi mkuu inayopinga silaha hizo na inasisitiza kuwa mpango wake wa makombora ni wa kujihami. Hata hivyo, maafisa kadhaa wa ngazi ya juu katika miaka ya hivi karibuni wamezungumzia uwezekano wa kubadili sera ya nyuklia na umuhimu wa kuendeleza bomu la atomiki.